Yes, bana mtazamaji wa Mashushu TV, moja kwa moja kutoka ndani ya dimba la Azam Complex, ni mechi ya kuweza kusaka tiketi kuingia hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League. Leo ni mechi kati ya wenyeji Young Africans dhidi ya Al Merrikh, na mpaka hivi sasa dakika ya 77 ni Yanga wako mbele kwa goli moja. Goli hilo limeweza kufungwa na Clement Mzize akitokea benchi na hivyo akaweza kuongoza Young Africans kwa ushindi wa goli moja, huku aggregate inakuwa ni 3-0, ambapo Young Africans aliweza kupata ushindi wa magoli mawili akianzia ugenini, ambapo magoli yote yalifungwa na mfungaji wa goli leo la kwanza ambapo ni Clement Mzize pamoja na Kennedy Musonda. Na licha ya mechi kuwa dakika 45 za kipindi cha kwanza ilikuwa ni papatu papatu, Al Merrikh wakizidi kudefense, wakizidi kulinda, Young Africans wakishambulia kwa kasi, lakini dakika kipindi cha pili 45 za kipindi cha pili Skulu Makudubela akaingia pamoja na Pacome Zouzoua pamoja na Clement Mzize ikiwa na hivyo Young Africans mpaka hivi sasa wako mbele kwa goli moja, dakika elekea 78 sasa hivi kutoka ndani ya viunga vya Azam Complex Chamazi. Young Africans wabekeza dakika chache kushirikia ubingwa wa kutinga hatua ya makundi kwa mara ya kwanza zaidi ama ya miaka 28 katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League. Ni magoli yote haya ambayo ameweza kufungwa ama ni goli moja ambayo zimefungwa katika mchezo huo leo Young Africans dhidi ya Al Merrikh. Je, goli hili litadumu hadi dakika 90? Ni swala la muda. Endelea kubaki ndani ya Mashushu TV kwa kuweza kukujuza, lakini pia na exclusive interview na mashabiki mara baada ya mechi kumalizika utaweza kuzipata hapa hapa ndani ya Mashushu TV. Mreto mara michezo wako ni watu Super Defenders wa kuniita ripota wa Mashushu TV Mo Official Moto Msanwaji kule Instagram napatikana kama hivyo, Facebook pamoja na Twitter, lakini kwenye kurasa rasmi kule Instagram, Facebook, Twitter, TikTok napatikana kwa jina moja la Mashushu_TV. This is Mashushu TV, the brand of Instagram. Mpaka dakika ya 80 hivi sasa Yanga anaongoza goli moja huku Al Merrikh hajapata kitu.